Sasa usijivune au usijimalize kwa sababu niko mkoani. Narudi Dar. Na nikifika tu Dar nakula sahani moja na wewe. Sijui umenielewa? Mimi sipendi kudharauliwa ovyo ovyo bro. Nadhani umenipata. Nikirudi Dar ili jambo lazima lifike kisheria. Kwa sababu tusije tukachafuana, watu tumetengeneza brand muda mrefu tunakuja kuchafuana kizembe tu. Vitu kama havikuhusu usiviache. Maneno bila sasampa, unaongea nini wewe? Acha kuongea, nyamaza. Takuja nikumalizie nywele hizo.
Alafu hivi ujiulizi, nimeenda kwa Chief Godlove nikatoka salama, nikaenda kwa Taz Genius nikatoka salama, nimeenda kwa watu gani maarufu, kwa brandi gani? Au wewe ndo unataka kutembelea brandi yangu? Unajua nilikuwa nataka niichukulie poa poa alafu niwasamee kwa sababu nimeona kuna mzee wako kaongea kwa busara sana, lakini naona mnaanza kuvuka mipaka. Kazi yangu mimi ni moja tu, nikiwa kama ripota wa serikali, kazi yangu ni moja, kuhakikisha ushenzi wote Tanzania unaisha. Huwezi ukaolewa ukiwa chini ya miaka 18. Mimi kama ripota wa serikali nikakuangalia, hata serikali wataniuliza kwamba wewe unajiita ripota wa serikali, una kazi gani huko mtaani? Mabinti wanakuwa kwenye mahusiano chini ya umri wa miaka 10, una miaka 13. Kinachokuuma kitu, tulia, sema sema unarudi da, unasema unarudi da, na kusubiri. Nimepita huko mtaani watu kibao wananiambia unatafutwa, unatafutwa, na kusubiri, ripota wa mchongo, na kusubiri. Siwezi kufanya upumbavu. Mimi nikuangalie kama alafu sijui mmekaa mmedanganyana huko mikoani, mmeshiba maziwa, mmevimbiwa maziwa, au unataka niseme siri zako? Sasa subiri na subiri nitakapokuja kukunasa hapo, utaona nitawachomoa kwenye hiyo nyumba, nitawaonyesha Watanzania maisha halisi unayoishi. Huwezi ukatuigizia maisha, unatuigizia maisha na hela zako sijui za mkopo hizo, sijui mmeuza shamba, asiyejua nani mmeuza shamba, mnavimba na hela za nani mjini huku. Sasa hili swala unasema kisheria, eh? Tutaenda kisheria. Wewe una mahusiano chini ya miaka 18, unawafundisha nini wengine? Tutaenda hivyo hivyo. Na mimi sitaki mpaka sheria itakapoingia, nataka niwe nimekunyoosha mbwa wewe. Sasa subiri. Wewe unafikiri mimi nafanya masiala? Si unafikiri mimi nafanya masiala? Umenitafuta utanipata. Wewe ni mtoto mdogo, huwezi kushindana na mimi. Kwa brandi gani? Una brandi gani kunizidi wewe? Eh? Oh, mimi siongei sana. Na kusubiri urudi da. Ukifika tu rekodi clip nimeshaingia na kuja kwako hapo hapo. Andaa walinzi, andaa mbwa, andaa nini. Mimi nakuja, mimi na kameramani wangu tu. Nadhani Watanzania mnaelewa. Oya, comment hapo, huyu mpumbavu apewe kesi gani aweze kutuchanganya akili yetu.